Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi alghurri almayamin, amma ba'du. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la mirathi kama inavyoonekana hapa kwenye ubao ilmu almirath. Na ikumbukwe kwamba bado tuko kwenye wale wenye kuzuiliwa na kurithi kabisa kabisa katika wanawake. Almahjubatu hajba hirmanin minan nisai, wenye kuzuiliwa kutokana na kurithi, uzuiliwaji wa moja kwa moja ni uzuiliwaji wa kukoseshwa, minan nisai, katika wanawake. Na leo tutakuwa tunamalizia wale waliobakia, wakati ambapo kwenye darasa lililopita tulikuwa tukiwazungumzia hao wenye kuzuiliwa na kurithi moja kwa moja katika wanawake, ambapo tulikuwa tumemzungumzia bibi, imama bibi, kadhalika tumemzungumzia bintu al-ibni, mmoja na zaidi ya mmoja. Na leo hii tutakuwa tuna watu wawili ambao huzuiliwa kwa kukoseshwa kabisa kabisa, na wa mwanzo katika hao atakuwa ni ukhtun shaqiqa, al-ukhtu ashaqiqa, dada huyu baba mmoja mama mmoja na yule aliyefariki. Al-ukhtu shaqiqa, dada baba mmoja mama mmoja na yule aliyefariki. Tunasema kwamba al-ukhtu shaqiqa yahajubuha, wanamzuilia yeye kwanza ibnu, iwapo atakuwepo ibnu lmayiti au ibnu bni, mjukuu wa mayiti huyu mwanamme, ibnu libni, au akiwepo nani baba mzazi, au kuwepo kwa baba mzazi. Tunasema kwamba al-ukhtu shaqiqa, dada baba mmoja mama mmoja, atazuiliwa kutokana na kurithi kabisa kabisa, yani moja kwa moja kwamba hapati kitu, atakuwepo tu kwenye idadi ya watu walioachwa na maiti, akiwepo ibnul mayiti, kadhalika akiwepo ibnul ibni wa insafala, na ikiendea chini ibnu ibni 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 ibni, akiwepo mjukuu au kitukuu cha maiti nacho ni mwanamme, basi al-ukhtu shaqiqa huwa hapati kitu. Kadhalika kuwepo kwa baba mzazi, ukhtu shaqiqa hapati kitu. Ama kuwepo kwa babu, utakuja mlango husika, hapo atarithi. Ala sabili mithali, kwa kutoa mfano, kafa mtu akaacha ukhtun shaqiqa kafa mtu akaacha ukhtun shaqiqa, lakini kwa muda huo huo akaja akamwacha ibn. Kwa hiyo kwa hapa ukhtun shaqiqa atakosa na ibn atakuwa ndiye asaba wa kuchukua mali yote. Kadhalika amekufa mtu, yani amefariki na akaacha ukhtun shaqiqa, akamwacha huyo dada mmoja baba mmoja, lakini akawa kwa upande wa pili kaacha ibnu libni, kaacha mjukuu huyu, au hata ikaendea chini ibnu ibni ibni ibni, basi ukhtun shaqiqa hatopata kitu, na mrathi atakuwa ni huyu tu ambaye atakuwa ni aswaba. Umefahamiana eh? Atakuwa mrathi ni huyu ibnu libni, na dada baba mmoja mama mmoja hatopata kitu.
Tunafahamiana vizuri, hata wakiwa ni wengi vile vile. Kadhalika mathalani amekufa mtu akaacha ukhtun shaqiqa, akamwacha ukhtun shaqiqa, lakini pakawa pana na baba mzazi. Ukhtun shaqiqa atahesabiwa tu kwamba ni miongoni mwa walioachwa, lakini hawezi kurithi kitu. Tumefahamiana? Mrathi atakuwa ni baba mzazi. Tumefahamiana vizuri. Darasa letu la leo linahusiana na almahjubatu, wanawake waliozuiliwa kutokana na kurithi. Hajiba hirmanin, uzuiliwaji wa kukoseshwa kabisa kabisa, minan nisai, katika wanawake wenye kuzuiliwa kutokana na kurithi, uzuiliwaji wa kukoseshwa katika wanawake. Tunamuona mtu wa tatu hapa ni al-ukhtu shaqiqa, dada baba mmoja mama mmoja, anazuiliwa na akina nani kutokana na kurithi kabisa kabisa? Ni kuwepo kwa mtoto mwanamume wa mayiti mmoja au zaidi ya mmoja, au kwa kuwepo mjukuu wa maiti akiwa mmoja au zaidi ya mmoja, na kuendelea chini ibnu ibni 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 kadhalika, na kwa kuwepo baba mzazi. Hao watu watatu ndio wanaomzuia kutokana na kurithi ukhtun shaqiqa kabisa kabisa. Tumefahamiana vizuri. Mwisho, kwa upande wa wanawake tunamuona hapa mtu wa nne ni al-ukhtu liabi, al-ukhtu liabi, dada wa kwa baba mmoja huyu na maiti mama mbali. Sasa al-ukhtu liabi anazuiliwa na nani? Kwanza al-ukhtu liabi anazuiliwa na hawa hapa tuliwataja, nao ni ibn, anazuiliwa na ibn, kadhalika anazuiliwa na ibnu ibn wa insafala, tumefahamiana eh? Lakini vile vile anazuiliwa pia na nani? Baba mzazi, tumefahamiana eh? Lakini pia anazuiliwa na kwa kuwepo al-akhu shaqiqu, anazuiliwa ukhtu liabi kwa kuwepo akhu shaqiq, kaka baba mmoja mama mmoja na huyo mayiti, tumefahamiana eh? Lakini vile vile wanamzuia huyu shaqiqatani, shaqiqatani, dada wawili baba mmoja mama mmoja, ambao watakuwa wamekamilisha thuluthi mbili. Tumefahamiana eh? Kuwepo kwa ukhtani shaqiqatani watamzuia ukhtu liabi kutokana na kurithi kabisa kabisa, kwa sababu wao watakuwa wameshakamilisha thuluthi mbili. Tumefahamiana eh? Watakuwa wameshakamilisha nini? Thuluthi mbili. Ela itakapokuwa pana akhu liabi, huyu ukhtu liabi atapata kwa sababu hiyo, kwa sababu ataingizwa kwenye waswaba na yule akhu liabi atakuwa ni akhu mubarak, atakuwa ni kaka mwenye kubarikiwa, mwenye baraka, kwa sababu atamuingiza ukhtu liabi kwenye nini? Kwenye waswaba. Tumefahamiana eh? Tuna rejea tena kwenye ufupisho na majumuisho. Tunasema kwamba al-ukhtu liabi, dada wa kwa baba mmoja, anazuiliwa kutokana na kurithi kabisa kabisa na ibnul mayiti au ibnul ibni, mjukuu wa maiti, na kwendea chini ibnu ibnil ibni au ibnu ibni ibnil ibni. Tumefahamiana eh? Lakini pia Anazuiliwa kwa kuwepo baba mzazi, na pia atazuiliwa kwa kuwepo akhun shaqiq, na pia atazuiliwa kwa kuwepo shaqiqatani, madada wawili, baba mmoja mama mmoja. Ila itakapokuwa pana akhu liabi basi atambeba kwenye waswaba na atakuwa muda huo akhu liabi kawa ni akhu mubarak. Ala sabili mithali, kafa mtu akaacha ukhtu liabi, kafa mtu akaacha ukhtu liabi, lakini akaja akaacha ibn. Kwa sura kama hii ukhtu liabi harithi kitu kama tulivyoona kwa ukhtun shaqiqa na ibn atakuwa ndiyo mrathi ambaye atakuwa ni asaba. Tumefahamiana hapo eh? Lakini ni sawa na pale ambapo pana ukhtun liabi, dada huyu wa kwa baba mmoja, pana ukhtun liabi, dada wa kwa baba mmoja, lakini pakawa pana ibnu libni, pakawa pana ibnu libni. Kwa hiyo ukhtu liabi hapa atorithi kitu, na ibnu libni ndiyo mrathi na atakuwa ni aswaba. Tumefahamiana eh? Ni sawasawa vile vile kuwepo kwa ukhtu liabi, kafa mtu akaacha ukhtu liabi, lakini vile vile akaacha baba mzazi. Kwa hiyo ukhtu liabi hapa hatorithi kitu, na baba mzazi atakuwa ndiye mrathi ambaye atakuwa ni nani? Ni aswaba. Lakini kama hivyo tulivyoona, anaendelea kuzuiliwa na kurithi kwa moja kwa moja kwamba hapati. Ni mathalani kawepo akhun shaqiqa, kawepo akhun shaqiq, alafu akawepo ukhtu liabi, akawepo ukhtu liabi. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo ukhtu liabi huyu atakosa na mrathi atakuwa ni huyu ambaye atakuwa ni asaba. Tumefahamiana. Lakini vile vile ukhtu liabi ataendelea kuzuiliwa pale ambapo aliyekufa kaacha shaqiqatani, akawa kaacha ukhtu liabi, lakini pia pakawa pana ukhtaini shaqiqataini, pana ukhtaini shaqiqataini, madada wawili, baba mmoja mama mmoja. Ukhtu liabi hapa atazuiliwa kwa sababu ukhtaini shaqiqataini wameshakamilisha thuluthi mbili. Tumefahamiana eh? Atazuiliwa kwa sababu ukhtaini liabi wameshakamilisha nini? Thuluthi mbili. Lakini mathalani kama atakuwepo akhu liabi, kwa vile yeye atakuwa ni aswaba kwa hapa, hawana mwanamume, hawakuweza kumaliza, basi atambeba huyu kwenye wasaba, na hapo itazingatiwa pana akhu mubaraka. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo wakikamilisha hawa ukhtaini shakikatani thuluthi mbili, basi hawa huku hawawezi kurithi, ila itakapokuwa pana muasibu ambaye atamuingiza kwenye wasaba yule wa kike ambaye alikuwa kakosa kama sio yeye, na atakuwa huyo ni akhu mubarak. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kwa mukhtasari, atukufu na darsa na wale wapenzi wa somo hili la mirathi ambao watakuwa kwa pamoja nasi, tunasema kwamba somo la leo litakuwa limeishia hapo. Na nini tulikuwa tunakisoma kwenye somo hili la mirathi? Almahjubatu hajba hirmani, WENYEKUZUILIWA NA KURITHI, uzuiliwaji wa kukoseshwa moja kwa moja, minan nisai, katika wanawake. Na kiujumla kwa darasa la leo tumewataja wanawake wawili, al-ukhtu shaqiqa, dada baba mmoja mama mmoja na yule mayiti anayetaka kurithiwa, Kadhalika al-ukhtu liabi, dada wa kwa baba mmoja. Tukaona kwamba al-ukhtu shakika, dada wa baba mmoja mama mmoja, yeye anazuiliwa na watu hawa, ni kuwepo kwa ibnul mayiti au ibnu ibni, mjukuu wa mayiti, au kwa kuwepo baba mzazi. Na huu mjukuu wa mayiti hata kama watakuwa wameshuka sana, ibnu ibni ibni ibnu ibni ibni ibni, wanashuka tu, basi wataendelea kumzuia dada huyu wa baba mmoja mama mmoja. Tumefahamiana? Lakini mwisho tukamalizia al-ukhtu liabi, dada wa kwa baba mmoja, kwanza atazuiliwa na ibn, lakini atazuiliwa na ibnul ibni, halafu vile vile akiwepo baba mzazi atamzuilia, lakini hata akiwepo akhun shakika atamzuilia ukhtul liabi, awe ni mmoja wawe ni wengi. Lakini tumeona hata kuwepo kwa ukhtani shakikatani, basi watamzuia ukhtu liabi awe mmoja au ni wengi, kwa sababu thuluthi mbili za fungu kubwa la wanawake zitakuwa zimeshakamilia, ela itakapokuwa pana muasibu ambaye atampeleka kwenye waswaba. Ama ala sabili mithali, kawepo ukhtun shakika mmoja, tumefahamiana, pakawepo ukhtun liabi mmoja au zaidi ya mmoja, basi huyu kwa muda huo, kama lau sura ingelikuwa ndo iko hivi hapa, pana ukhtun shakika na ukhtun liabi, basi ukhtu shakika, al-ukhtu shakika angelichukua nusu na ukhtu liabi akachukua sudusu takmila athuluthaini. Lakini walipokuwa wapo wawili shakikatani, wawili dada wawili au zaidi ya wawili, basi kuwepo kwa ukhtu liabi hata kama watakuwa ni 100, basi watazuiliwa na kurithi, ela atakapokuwepo muasibu wake huyu akhu liabi ambaye atamwingiza kwenye wasaba al-ukhtu liabi, hiyo itakuwa ni dharura nyingine, atarithi kwa njia hiyo, na yule akhu liabi atakuwa ni akhu mubarak. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo darasa letu kwa leo hii tutaweka hapa, na inshallah tutakuja kuendelea kwenye darasa lijalo kwenye almasalatu almushtaraka, kuwepo pamoja na sisi hatua kwa hatua ili kuzidisha mafuhumu yako. Na baada ya hayo sina budi isipokuwa kuwashukuruni nyote juu ya usikivu wenu mwema na chaguo lenu jema kulichagua somo hili la mirathi kuwa ni miongoni mwa yale ambayo masomo, miongoni mwa masomo ambayo mumeona ni wajibu vile vile kuyasoma. Lakini vile vile tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala an ta'umma alfaidatu alaykum jamia wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.